Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tumeamka salama, tukawahi tuliowahi msikitini, lakini vile vile tunamshukuru Allah kwa kutupa afya tulionayo kwa kiasi tulichonacho cha afya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala kama ambavyo ametukusanya leo katika siku hii tukufu, basi atukusanye kesho katika uwanja wa kuulizwa maswali na kulipwa, hali ya kuwa ameturidhia. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu na tulichojaliwa tukizungumze leo ni jambo kubwa katika mambo makubwa katika dini ya Kiislamu, na huenda hili likawa ni kubwa zaidi, yani ni baba ya mambo mengine, kwa sababu bila jambo hili Uislamu hauwezi kuwa na nuru katika mahala fulani. Bila jambo hili ibada haziwezi kukamilika. Bila jambo hili mambo hayawezi kuwa sawa. Kwa hiyo inatakikana tulisikie jambo hili ambalo Allah Tabaraka wa Taala ameliadhimisha, ili na sisi tukitoka hapa turudi majumbani kwetu tukafanye kazi, tukarekebishe pale palipovurugika, tuweze kurekebisha yale makosa ambayo tunayo. Na Allah Tabaraka wa Taala humpenda mtu anayesikia maneno ya Mungu akajua hapa nimeteleza, hapa nimekosea, akarekebisha. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kurejea kwake na wenye kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujitakasha, wenye kujisafisha nyoyo zao baada ya kuwa zimeingia uchafu. Mada yetu inazungumzia swala zima la ilmu, na kwa ufupi tutazungumzia fadhila za kusoma, ambapo ndani yake tunaweza kuona pia miongoni mwa matatizo ambayo sisi tunayo, tukizungumzia sana Waislamu katika upande wa kuisoma dini yetu, basi hili la kutokusoma hili ni katika moja ya maradhi na matatizo na mitihani ambayo baadhi au sehemu kubwa ya Waislamu tunayo. Tumeitupa dini yetu, hatutaki kusoma dini yetu, Na mara nyingine tukamchukia au tukamuona ni adui yule mtu anayetuhimiza juu ya kusoma dini yetu. Lakini madhara ya Muislamu kutokuisoma dini ni makubwa, na mengine mimi au wewe umeyashuhudia katika jamii, na Allah akiniwezesha nitajaribu kueleza hata baadhi ya matukio mawili matatu katika mji huu huu tulionao na maeneo mengine, labda madhara ya Waislamu kukosa ilmu ya dini yanavyoendelea kutuharibu na kututia dosari katika namna ya kuyaendea majambo ya dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zumar aya ya 9 anasema maneno yafuatayo: hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wanalingana sawa ambao wanajua? Walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui. Istifahamu takriri, au vile vile kwa kufanya hal kwa maana ya nafi, hal yastawi alladhina ya'lamun, hawalingani sawa wale ambao wanajua. Walladhina la ya'lamun, na hawalingani sawa wale ambao hawajui, hawalingani sawa na wale wanaojua. Kwa hiyo siku zote mtu anayejua jambo ni tofauti na asiyejua. Na katika utaalamu wa lugha ya Kiarabu kuna kitu kwa Kiswahili tunaita mtendwa. Kuna tendo, mtenda na mtendwa. Sawa? Nikisema Juma amepiga, kwa tumempata Juma ambaye ndiye aliyepiga, lakini tutamtafuta aliyefanyaje? Aliyepigwa. Kwa hiyo tukisema Juma anajua, lazima tutafute hicho anachokijua. Sawa? Hapa Allah tabaraka wa taala ameonyesha tu kujua, lakini hajaeleza kujua nini. Akasema hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wanalingana sawa wanaojua? Lakini hakusema wanaojua nini, wanaojua tu. Ameondoshwa mtendwa, na tunaambiwa mara zote akiondoshwa mtendwa kwenye lugha ya Kiarabu inafahamisha kuenea kwa lile ambalo limetajwa. Maana yake anayejua chochote halingani sawa na asiyejua chochote. Anayejua udereva halingani sawa na asiyejua udereva. Anayejua udaktari hawezi kulingana sawa na ambaye hajui fani ya udaktari. Huwezi kwenye fani ya udaktari ukamweka mtu ambaye si fani yake, utasababisha maafa. Anayejua kupika chakula fulani, pilau, hawezi kulingana sawa na asiye, ili mradi kwamba anayejua hawezi kulingana sawa na asiyejua katika jambo lolote lile. Sasa sisi turudi kwamba twazungumzia dini sasa. Anayejua ilmu ya dini akaisoma kwa nafasi yake, kwa kiasi chake, akajua swala yake yaswaliwa vipi kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad, akajua saumu yake yafungwa vipi, vitu gani vinaweza kuharibu swaumu, akajua hayo, huyu atapata faida na ibada zake, kwa sababu atafanya ibada itakayompa manufaa duniani na kesho akhira, kwa sababu ni ibada ambayo ndiyo Mungu anayoitaka hiyo ibada yenye maarifa ndani yake. Leo wazazi wengi wamejisahau, wameghafilika kwamba Maisha yana sehemu mbili, kuna maisha ya duniani na maisha ya akhera. Sasa kwa kughafilika huku, tunawaandaa vijana kwa ajili ya kupambana na maisha ya dunia, lakini hatujawaandaa vijana wetu na watoto wetu kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya kesho akhera. Tunafanya vizuri sana kuwaandaa watoto ili kupambana na changamoto za huu ulimwengu, tukawapeleka mashule wakasomea udaktari, jambo zuri, ili watu watibiwe. Na Uislamu, alislamu yahtaju ila tabibi muslimin, hata Uislamu wahitajia daktari Muislamu, wa ila muallimin muslimin, pia Uislamu wahitajia mwalimu Muislamu, hasa ikiwa ni kwenye mambo yanayogusa dini mathala, ili mradi kwamba Uislamu unataka watu wasome, iwe ni dunia wasome, iwe ni akhera wasome. Tatizo letu tunalojadili hapa ni kwamba Mungu, elimu ya dini imesahaulika, wakati elimu hii ina manufaa kote kote duniani na akhera. Labda watu hawajita, maana watu wanadhania manufaa ni kuwa na mahela mengi, yani hayo ndio manufaa, kwamba atasoma, atapata mshahara mkubwa, atakuwa na magari mengi, mama utakuwa umemwekea umeme na nyumba. Manufaa ndugu zangu, sijaishia hapo. Neno manufaa lina maana nyingi. Kwa mfano, huyo mtoto wako uliompeleka skuli akawa daktari, twasema hayo ni manufaa, lakini sio hayo tu. Yatakiwa huyu mtoto ambaye ni daktari, kesho mzazi wake akifa aweze kumuosha mzazi wake, ili hata kama yule baba ana aibu zisizofaa kuonwa na watu wengine wa nje, mwanaye atastiri. Huyo daktari huyo huyo awe hivyo, lakini mwanaye ni daktari tu mwenyewe, hajui swala, hajui pia namna ya kumheshimu yule mzazi, kwa sababu sijui kama kuna topic huko kwenye udaktari huko inayosema leo tutajifunza namna ya kuheshimu wazazi, sijui. Kwa hiyo mzazi, usishangae mwanao hakutwii, usishangae, ni wewe mwenyewe umemtengeneza, kwa sababu mtoto hawezi kujua thamani ya mzazi kwa kiwango chake kama hajasomeshwa ilmu ya dini. Tumeshuhudia humu katika mji wa Arusha, mimi mengine nimeyaona, mengine nimeyasikia, mengine nimeyaona. Wako vijana wanawapiga mpaka baba zao makofi, na nyinyi pia mwajua haya humu mji huu. Uongo uongo? Nyinyi pia mwajua huu mji huu. Sasa huyu kijana angesomeshwa dini huyu, tena huyo kijana inawezekana ana degree huyo, yawezekana huyo kijana huyo ana diploma huyo, lakini amenyimwa ilmu ya dini, ndio sasa madhara yake ndio hayo mzazi unayopata. Huyo huyo kijana uliomsomesha degree akaenda kupata kazi, huyo ataenda pata mwanamke kule, yule mwanamke ambaye saa hizo naye hajitambui, mwanamke yule akamvuruga vuruga kiasi kwamba yule kijana asiwajali wazazi wake. Hana dini, atakuwa yeye msikiza mkewe, hana dini, yeye umemsomesha udaktari tu, yeye ajua kutia sindano tu, si ndio ulioyataka? Sasa walalamika nini? Hana dini. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba akiwa ni daktari, lakini atakiwa amtambue Allah ni nani, amjue Bwana Mtume Muhammad ni nani, ajue thamani ya Uislamu wake pamoja na udaktari wake, na atakiwa ajue ikiwa mahala Uislamu unalegalega, aweze kutumia nafasi aliyonayo kuusaidia Uislamu wake. Ndiyo tunayoyataka. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, wanalingana sawa wanaojua na wasio? Hawalingani sawa. Hii ni aya 9 ya Suratu Zumar. Kwa ndugu zangu, aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mujadala aya 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi. Ukiwa na iman, Allah tabaraka wa taala anakunyanyua daraja. Kuna tofauti kati ya Uislamu na imani. Wengi wetu ni Waislamu, waumini ni wachache. Miongoni mwa sifa za muumini, kwa mfano, idha asaa ustaghfaru, waumini miongoni mwa sifa zao wakifanya dhambi pale pale wanamwelekea Mungu, wanalia, basi nimekosa mimi, roho inamuuma. Moja sifa ya muumini hiyo. Asiyekuwa muumini akifanya dhambi anajisifu kwa ile dhambi, maskani, jana nilifanya hivi, nilifanya hivi, jana nilikula mirungi, nilipiga bangi. Wakati angetakiwa amwelekee Allah kwamba mimi ni binadamu mnyonge sana, nakosea, sikukamilika, na Allah analijua. Ndio maana mwenyewe akasema khuliqal insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu asema mwanadamu ameumbwa ni nani? Ni mnyonge. Kwa hiyo aya hii inatuambia yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua wale walio na imani. Sifa moja ya mwenye imani, kama nilivyosema, akitenda dhambi hutubia pale pale, hubadilisha yale mambo. Tena sifa nyingine, wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini huwa wana sifa ya kumtegemea Allah peke yake. Muumini, mmojawapo ya waumini ni wale wanaosimamisha swala tano, moja katika sifa za waumini. Ziko sifa nyingi sana. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao yakitajwa makamiwa ya Mungu nyoyo zao zinajaa hofu. Akitajiwa Mungu moyo unatetemeka. Muumini ukimfuata nyumbani kwake ukimwambia wallah, Sheikh samani bwana, kwa ajili ya Allah, hebu nisaidie shilingi 10,000 nikanunue kitabu cha dini, hebu ni akishatajiwa Mungu roho yake inabadilika, harudi nyuma huyo, katajiwa Allah. Leo wako watu wakitajiwa watu ndio wanababaika, lakini ukitajiwa Mungu hushtuki. Kwa hiyo walladhina utul ilma darajat, na Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wamepewa ilmu. Allah tabaraka wa taala anawanyanyua madaraja. Watu wenye ilmu kwa Mungu wana madaraja, sifa zao nimetaja, wana madaraja. Vile vile innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si mengineyo. Mungu asema hakika si vingine, wanaomuogopa sana Mungu ni wanawachuoni, wao wanamuogopa Mungu, na ndio maana akikosa tu atubia. Mjinga yani afurahia lile kosa. Unajua kumwogopa Mungu, alama ya kumwogopa Mungu ni pale unapokosea moyo wako unahuzunika. Hiyo ni alama ya kwanza ya muumini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema idha saratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'minu. Mtume asema utakapotenda jambo jema ukafurahi, alhamdulillah, niliswali, au ukafanya ovu ukahuzunika, kwa nini mimi nimefanya hivi? Wewe ndio muumini wewe. Kwa sababu muumini huwa anakuwa na hofu na Mungu. Akifanya jambo zuri hufurahi, akifanya jambo ovu huhuzunika na humuomba Allah tabaraka msamaha, na Allah husamehe. Walladhi yakbalu tauba an ibadi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hukubali toba kwa waja wake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inatuambia hivi, hadithi ambayo ni kutoka kwa Muawiya. Amesema Muawiya, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, mtu ambaye Allah amempa kheri ni yule mtu ambaye Allah amemfahamisha katika dini. Yoyote ambaye Mungu anamtakia kheri atamfahamisha katika dini. Mtu yoyote ambaye katakiwa kheri na Mungu. Jamani, naomba vijana wasigemee ukuta, tafadhali, naombeni. Kama ni mzee wa umma, lakini vijana naomba tafadhali. Man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu humpa fahamu katika dini. Ukijiona Allah amekupa tamaa ya kutaka kujua jua dini yako, wewe ndio una kheri wewe. Ukiona roho yako haitaki kusikia mambo ya kusoma soma dini, wewe huna kheri wewe. Kwa hiyo watakiwa ujitambue tu na ubadilike. Hebu Muislamu kila mmoja aliyoko hapa ajitafakari, roho yake ikoje kwenye swala la dini. Akishajijua anajua kabisa mimi mtu wa shari. Alama ya mtu wa shari ni mtu ambaye mambo ya dini dini kwake, yani wewe ushawahi kusikia lugha moja inasema hivi, haya mambo ya Mungu tuyaache kwanza. Hivi kuna mambo ya Mungu na ya nani kwenye maisha yetu? Sisi tunachojua maisha yetu yote ni Mungu tu. Ukiamka Mungu, lolote unalolifanya. Sasa unaposema hebu ya Mungu, yani maana yake unakusudia nini hapa? Hizi ni lugha za watu wasiojitambua. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man salaka tariqan, Mtume Muhammad mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilman, akawa katika njia ile anatafuta tafuta ilmu, sahala Allahu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Mtu anaofanya ibada kwa ilmu ni sahali zaidi kwenda peponi kwa ibada yake. Mtu anaoifanya ibada bora viende, huyo ana mtihani. Hatusemi lolote, lakini ana mtihani. Mungu ndo anayejua atamfanyaje, ajua, lakini ana mtihani. Mtu hajui kusoma Suratul Fatiha, tena hasa akiwa kijana, ndio hatari zaidi. Kijana na mzee naye yumo, lakini kijana karne sijui ya 21 hii, kijana umashehe wa njatele mpaka leo aya 7 za Fatiha huzijui, eti wasubiri Allah akakuchekee, maana ni mtani wako. Eti sura aya 7 tu, ambazo sura zile ndiyo nguzo ya swala yako. Swala, nguzo moja ya swala ni Suratul Fatiha, lakini Suratul Fatiha inayosomwa kwa mujibu wa inavyotakikanwa kusomwa. Lau itasomwa somwa kwa utakavyo wewe, swala haitoswi, itakuwa mzee miaka 50, miaka 10 unaswali swala, yani ni sawa sawa na kuchukua maji ukayatia kwenye ungo, yanadondokea huko chini. Kwa hiyo atakayesoma ni wepesi sana kwenda peponi. Kwanza anajua akikosea anakumbuka ile aya ile, no, nimezini, anakumbuka, roho inarudi, anaacha. Akiiba. Lakini mwenzangu na mimi ambaye huna hofu, kwa sababu kama usomi dini huwezi kupata hofu. Wewe unakaa maskani unahadithia lile kosa, ni tatizo baya zaidi. Ukifunga kama una ilmu, unajua kabisa hiki kinachangua somo, hiki kinabatilisha somo yangu. Asiyesoma hajui. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini sana katika kusoma dini, kwa sababu wallahi kusoma dini ni katika mambo ya msingi sana katika dini yetu. Iko hadithi ambayo ameieleza Abu Nuaim katika Hilya, asema la yambaghi, sawa, haitakikani. Hadithi ya Bwana Mtume huyo, Mtume asema haitakikani liljahil, kwa mjinga asiyejua dini yake, an yaskuta ala jahali, kunyamazia ujinga wake. Yaani wajijua hujui na walimu wawaona. Tena mara nyingi wale wasoma dini ndo hao hao pia wenye kuwapiga vita mashekhe. Yaani hataki kusoma na sio tu atakaa kimya, lakini na yeye atakuwa ni hodari wa kuwapiga vita wanawachuoni. Mifano tunayo. Siku moja hili niliambiwa, sikulisikia, natoa mfano. Niliambiwa kwamba msikiti ule wa Sheikh Shabani pale, Sheikh wa mkoa, kuna bwana mmoja alikuwa akiswali. Alivyoswali shekhe akawa na wasiwasi naye, kwa mbona umekosea hapa na hapa, rekebisha. Yule bwana aliyekosea arekebishwa na shekhe mwenye ilmu, asema hivi, yani wewe shehe mjinga kweli wewe. Sikiliza kitu hicho. Yaani huyu mjinga anarekebishwa, amwambia shekhe, yani wewe mjinga kweli wewe. Mimi nauliza swali, tumeambiwa na Allah ukiswali utakwenda peponi, lakini ukiswali swala iliyo sahihi. Sasa wakati umeswali swala mbovu ni kwamba huendi tena wapi? Sasa shekhe anakurekebisha ili uende wapi? Wewe wamtukana, mwambia yeye mjinga. Ndio mambo tulionayo huko. Hata mtu mmoja alirekebishwa na mwanachuoni mmoja, aliswali rakaa mbili ya dhuhuri, ni nne. Akasema, wewe shekhe bwana, sikiza bwana, usinizingue mimi, bora mimi nilioswali mbili angalau, je, nisingeswali kabisa? Bora mimi ningeacha tu. Mimi kama wewe mwalimu kweli, kachukua usiswali kabisa, kaswali mbili. Ala, jamani, hataki mtu kusemwa. Na ukimwambia mtu kidogo, wajua sana, fanya wajua. Kwani mimi nimekuambia kwa lengo baya ndugu yangu na kuongoza na kama ni hivyo basi Mtume Muhammad asingeletwa kuwaongoza watu. Kwa hiyo ndugu zangu, haitakikani kwa mjinga kunyamazia ujinga wake, wala mwana wa chuoni, wala ala alimin, wala lilalimi ya yaskuta ala ilmi, wala mwana wa chuoni kunyamazia ilmu yake. Hadithi ya mwisho Mtume anasema la antaghduwa fata'lama ayatan min kitabillah, kutoka wewe ukaenda kujifunza aya moja katika Qur'ani, khairul laka min antusallia mi'ata rakaa. Yani wewe kutoka ukaenda kwa shekhe akakufundisha aya hii moja tu ni bora kwako wewe kuliko rakaa 100 za sunna. Yani mtu aliyekwenda kusoma aya moja na mtu aliyosoma rakaa 100 za sunna, yule mwenye aya moja daraja yake iko juu. Aya hii shekhe, aya moja achukua dakika ngapi? Hebu tusemeni, tuneneni kweli. Lakini mtu pia hataki. Shetani hampendi mtu anayesoma dini, anamuogopa. Shetani anampenda sana mtu asomaye. Wala antaghduwa fatuallima baban min alilmi, na mtu kutoka akajifundisha au akasomesha wenzake, fatuallima, akasomesha wenzake, baba min alilmi, mlango katika ilmu, umila bihi am lam yu'mal bihi khairun laka. Wala antaghduwa, wewe mtu kutoka, fatuallima baba, ukawafundisha wenzako mlango mmoja, minal ilmi, katika ilmu, labda ukawafundisha watu babu alwudhu, babu sijui nini, mlango mmoja tu, si kitabu kizima. Ule mlango uliofundisha wale uliowafundisha waufanyie kazi au wasiufanyie kazi, wewe bora ushafikisha. Khairun laka min an tusallia alfa rakaa, ni bora kuliko kuswali rakaa 1000. Kwa mfano mimi nasomesha hapa mlango wa kwanza hivi tayari ni bora kuliko yani sawa sawa masababu yake na rakaa zile zaidi ya rakaa 1000. Je, watu unasomesha vitabu vingapi, milango mingapi? Huwezi kujifananisha na mtu huyo hata ufanyeje. Kwa hiyo ndugu zangu, Tumeona matatizo mengi humu. Nitakupa mfano. Mimi anaweza akaja mtu na wanakuja mwingine kwa ustadhi, mimi nimekuja, mume wangu hataki mimi kunipa talaka na mimi nitaka niachwe tu. Sasa shekhe, vipi huku? Fanya fanya basi, kama inawezekana nimpe mimi. Haya yanayozungumza yanakuja hapa msikitini kwangu, naambiwa live humu humu. Je, vipi mimi naweza kumwandikia yeye? Muislamu amefikia hatua ya swali hili. Hilo swali lenyewe ni dalili ya uozo uliokuwepo humu. Hilo swali tu. Tangu lini talaka akatoa aliyeolewa? Yule aliyeoa ndo anayetoa, sababu yeye ndiye aliyeoa, aliyefungua ndiye afungae, na aliyefunga ndiye hufungua. Nikamwambia mwanamke hafanyi hivyo, labda kama kuna zile sababu za kisheria, mwanamme hataki kumtuza mkewe, hataki kufanya majukumu yake, tena amelifanya hilo kwa muda mrefu na amekiri mwenyewe kwamba hatofanya talaka, hatoi na majukumu hapeleki mathalan. Sasa huyu mwanamke itakuwaje? Si mtihani? Ndio anapewa ruhusa na sheria kufanya kitu kinaitwa fasakh, kuvunja ndoa. Yeye mwanamke sio talaka, anakwenda mbele ya mashahidi, kama ni shekhe, basi anasema mimi fulani binti fulani, kuanzia leo nimeivunja ndoa yangu iliyo kati yangu mimi na fulani, mambo yamekwisha. Basi kaolewa na mume mwingine huko, lakini sio talaka. Lakini maswali tuulizwa. Sasa unaona ni jinsi gani ni mtihani, na watu hawataka kusoma, na asilimia kubwa au chache wako watu kazi yao ni majungu tu. Hapo utawapata watie fitina huku, maneno vineno vidogo vidogo, lakini ukiwaambia darasani hawafanyi. Yaani anachokitaka akienda kama ni msikitini, ahakikisha amebeba mzigo wa maneno, atayatoa. Akifika pale maskani ana mzigo wa maneno. Yaani yeye kazi yake ni kutembea, akafitinisha kule, mara kaenda kule, lakini baba we hana ajualo katika dini. Hata swala yake pia yafikiriwa fikiriwa, sijui tufanyeje, maki tumpe zero, sijui sifuri. Yaani ile zero pia inaonekana ni kubwa ile, labda tumpe sifuri kabisa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kufuata dini, katika wenye kuisoma dini, katika wenye kumtii Bwana Mtume Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wal kamalu lillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.